Mapema alfajiri ya leo tumepokea msiba mwingine kutokea tasnia ya burudani ambapo aliyekuwa MC na mchekeshaji maarufu tu aitwaye Boss Mather amefariki dunia na ugonjwa uliomtoa uhai wake inasemekana kuwa ni malaria ya kupanda kichwani. So wasanii mbalimbali kupitia mitandao yao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram wameweza kuonesha kusikitika kwa hilo pigo lingine lililotokea, na wasanii mbalimbali wameweza kuposti katika ukurasa wao kijamii akiwemo Mbosso ambapo tumegundua kumbe alikuwa ni mzazi mwenzake. Ya kupitia ukurasa wa Mbosso wa Instagram, Mbosso aliweza kuandika ujumbe mrefu tu kidogo ambapo tuligundua mambo mengi, kumbe Martha na Mbosso ni wazazi, yani kwamba wamezaa mtoto mmoja. Mbosso aliambatanisha picha mbili na kuandika ujumbe ambao ulitushtua na nitakusomea hapa. Mbosso aliandika, licha ya vingamizi vingi juu ya mimi kuwa na wewe takriban au ndani ya zaidi ya miaka 5 iliyopita, hatukuacha kuonyeshana ni kiasi gani tulikuwa tunahitajiana sana kwenye safari yetu ya maisha, japo jitihada zetu hazikuweza kufanikisha mimi na wewe kuwa pamoja, ila mbegu tuliyoipanda vuno letu alichagua liwe siri, ulichagua liwe siri baina yangu mimi na wewe. Sikukubishia japo mwanzoni nilikukatalia kwa sababu najijua ni kifua, sina kifua cha kuficha siri, sina, ila nikakuahidi sitadiriki kuitoa popote, na hata walipotuhisi tulikuwa tunawakatalia kata, iwe faraha au mbele ya hadhira, tulitamka sio kweli, hapana, hakuna kitu kama hicho. Hayo ndo yalikuwa majibu yetu. Sasa unaondoka bila kunipa ruksa juu ya hili. Je, niendelee kuitunza hii siri? Na je, anavyoendelea kukua, akija kuniuliza na nikamwambia mama alisema uwe siri, atanielewa kweli? Wallahi moyo wangu unauma. Martha hakupaswa kuondoka wakati huu mapema mno. Da, nenda Martha, mwingi furaha na ucheshi. Hata mama kasema leo msiba, jana ulikuwa unatabasamu hadi ulipofumba macho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti inshallah. Lala salama Martha. So huo ndio ujumbe wa Mbosso ambao aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tukajua kwamba kumbe marehemu Martha ana mtoto mmoja, haijajulikana ni mtoto wa kiume au wa kike, lakini ana mtoto mmoja na Mbosso, lakini walifanya kuwa iwe siri. So Mbosso ameonyesha majonzi yake kwa kuondokewa na huu Martha. So msiba utafanyika kwa dada yake ambao uko Gongo la Mboto, na Martha atazikwa siku ya Ijumaa. Endelea kukaa na Bongo Zone kwa taarifa zaidi kuhusiana na msiba huu uliokumba tasnia ya burudani.